Naam, Umoja wa Wanawake CCM UWT Korogwe mjini umepokea msaada wa nguo, viatu vya wakina mama, watoto pamoja na wakina baba kutoka kwa wakina mama wa taasisi ya JAI wa msikiti mkubwa Manundu Korogwe mjini, ambapo msaada huo umelenga kwenda kuwasaidia waathirika wa mafuriko yaliyotokea hivi karibuni na kuleta maafa makubwa kule wilayani Hanang mkoani Manyara. Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo, mratibu wa taasisi hiyo ya JAI Sheikh Idi almaarufu Msekeni amesema.
Mimi naitwa Idi, jina maarufu Msekeni. Mimi ni mratibu wa taasisi ya JAI katika wilaya ya Mji Korogwe, lakini katika taasisi mimi ndio katibu wa mkoa wa Tanga. Nimepata uhamasisho huu wa kuchangia au kutafuta hizi nguo kwa ajili ya waathirika, lakini pia kwa maelekezo kutoka taifa. Lakini kwa nini nimekabidhi UWT? Ni wao miongoni walionisukuma hapa kwamba na sisi tunataka utufanyie jambo la kuweza sisi na sisi tuonekane kwamba tumechangia nini katika wilaya yetu ya Hanang ambayo ndio ilipata mafuriko ya maji na mlima kuporomoka. Na jambo hili si kama si kwetu ni geni, ni jambo ambalo ni endelevu. Hii ni taasisi iliyokuwa imesajiliwa toka mwaka 2014 na ikishiriki kusaidia wagonjwa wa aina mbalimbali katika mahospitali yote Tanzania. Hivyo panapopatikana maafa, basi sisi ni wa kwanza kufuatwa na viongozi namna ya uchangiaji. Tumetoka kuchangia mafuriko yote yaliyopita, hususan Mapangoni tuliwahi kuchangia, kuna ajali zinazotokea mabarabarani tunachangia, na hiyo si hiyo tu, tunachangia mpaka kuwasaidia wagonjwa waliokuwa mahospitalini ambao hawana ndugu, hawana jamaa. Sasa kwa leo tunatoa mizigo hii ambayo ni nguo za kina mama, kina baba na watoto, na ndani yake pia kuna viatu ambao hiyo viatu nahisi watavaa watoto, watavaa watu wazima, vipo viatu vingi tu humo ndani ya haya maroba. Kwa hiyo tunakabidhi Korogwe Mji UWT, na tukimkabidhi mwenyekiti wa wenyewe wa wilaya pamoja na katibu wake na wajumbe wake wa UWT mji. Ningependa tu kumueleza mwenyekiti wetu taifa ambaye ni Mary Chatanda, yeye jukumu hili tunamkabidhi kwa sababu naye ni mwana wa Korogwe ambaye huenda naye pia aliguswa na hili na wakati yuko mbali zaidi ya sisi, lakini swala hili limfikie kwa sababu UWT wilaya mji ambao ndio wako wake yeye au watoto wake yeye au tuseme ndio wanachama wake, ndio tunawakabidhi. Tunaomba wewe mwenyekiti na ututambue sisi katika msaada hii, kwa sababu tuko na wewe bega kwa bega.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Farida Abdalla Mhogo kutoka wilaya ya Korogwe, msikiti mkuu. Sisi ni wamama Ajai, tunakabidhi mizigo hii kwa mama wa wilaya wa UWT Korogwe. Mizigo hii iwafikie waathirika wa mkoa wa Manyara Hanang. Hizi ni nguo za kina mama na wakina baba na watoto pamoja na wazee, inshallah wa antum bikhairi.
Kwa upande wake, katibu wa Umoja wa Wanawake UWT Korogwe mjini Bi Sofia Muhina amewapongeza na kuwashukuru taasisi hiyo ya JAI kwa msaada huo mkubwa walioutoa.
Kwa jina naitwa Sofia A. Mhina, katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Korogwe mjini. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye uwezo wa kutukuka, ambaye ametukutanisha mahali hapa katika tukio ambalo ni ibada kwa sisi tuliokutana hapa, kwa maana ya kwamba wenzetu wa JAI wa kina mama wameona ni vema wakakabidhi UWT nguo kwa ajili ya kina baba, nguo kwa ajili ya kina mama, watoto pamoja na viatu, ili tuweze kumfikishia mwenyekiti wetu wa UWT Taifa, mama yangu Mary Pius Chatanda, na yeye aweze kuwafikishia wenzetu ambayo wamepatwa na tatizo kubwa la mafuriko kule mkoa wa Manyara Hanang. Na sisi tumepokea mizigo hii kwa mikono miwili, tunawathibitishia kwamba mizigo hii itamfikia mwenyekiti wetu wa UWT Taifa kupitia viongozi wetu wa UWT mkoa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipotoa, na hii mlioifanya ni ibada.
Amin.
Naamini kesho kwa Mwenyezi Mungu haya mtayakuta. Lakini tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu na tuweze kuwaombea wenzetu ili waweze kupata makazi, warudie katika hali ya kawaida. Tuwaombee katika kila sujida zetu, tuwaombee katika kila ibada zetu, lakini pia kila tunapokaa na sisi wenyewe tujiombee uzima, afya, lakini pia tusiache kuwaombea viongozi wetu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Tumuombee Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe uzima kila iitwayo leo.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT Korogwe Mjini, Bi Faidha Ahmed Bayagubu, amewashukuru taasisi ya JAI kwa msaada huo na kuhakikishia kwamba msaada huo uko sehemu salama na utafika sehemu husika.
Kwa majina naitwa Faidha Ahmed Bayagubu, mwenyekiti wa UWT Korogwe Mjini. Kwanza nipende kuwapongeza wenzetu wa kina mama wa Korogwe Mjini, wanajai pamoja na kina baba walivyoweza kuguswa na waathirika wa mkoa wa Manyara kule Hanang. Wameweza kutuchangia nguo za kina mama, wameweza kutuchangia nguo za watoto pamoja na nguo za kina baba. Mimi nipende kuwapa asante sana, na Mwenyezi Mungu pale alipotoa basi Mwenyezi Mungu atawalipa. Mimi na pamoja na kamati yangu ya utekelezaji ya wilaya ya Korogwe Mjini pamoja na waheshimiwa madiwani tumefika eneo hili tukishuhudia nguo ambazo tumepewa, na tuwahakikishie kwamba nguo hizi zitafika, ziko mahali salama na zitafika kwa walengwa. Kwa vile tunamuunga mkono mheshimiwa ndugu yetu, mtoto wetu mahiri kabisa ambaye ni mchapakazi. Sisi Korogwe hatuna dogo, tumeweza kupata nguo hizi na tuonyeshe kwamba bado tunafuata nyayo zake. Katibu wetu mkuu wa UWT Joketi pamoja na mama yetu Mary Pius Chatanda, sisi tuko nyuma na nyie, tuko bega kwa bega, inye iche, iwe mvua iwe jua, tunafuata nyayo zenu, tunahakikisha kwamba UWT juu juu.
Nikiripoti kutoka msikiti mkubwa wa Manundu uliopo hapa Korogwe Mjini mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.